Thinking Tourism Africa tumeshirikiana kuwa na conference kwa kuadhimisha sikukuu ya utalii duniani ambayo ni kesho tarehe 27 mwezi wa 9. Lakini leo tunaanza kwa presentations za papers, tunafanya discussion kwa habari ya issues mbalimbali za utalii, changamoto tulizonazo na mambo gani tunaweza tukayafanya kwa ajili ya kuimarisha utalii katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo presentations zinaendelea hapa ndani na wadau mbalimbali kutoka vyuo mbalimbali, na mdau mkubwa akiwa ni Chuo cha Uhasibu Arusha kwa sababu
Namna gani ya kwenda tunapoelekea kutafuta watalii milioni 5, nini kifanyike na vitu vingine wa kadha wa kadha. Kwa hiyo karibuni wote kuweza kushare na sisi wadau ili tuweze kupata insights mbalimbali kusaidia nchi yetu kuweza kukuza utalii wetu.
Labda pengine kwa mwenendo unaouona, tuna uhakika kwamba tunaweza tukatimiza lengo la kuwafikia watalii 500, milioni 5?
Kwa namna tunavyoenda, ukiangalia kwa upande wa infrastructure, accommodation kwa maana ya malazi, lakini kwa maana ya human resource, kwa maana ya rasilimali watu, lakini kwa maana ya promotion, nadhani tunaenda vizuri. Sasa hivi tunakaribia 3.4 billion kwa maana ya US dollars. Kwa hiyo pengine kwa miaka kadhaa inayokuja tunaweza tukafika bilioni 6. Kwa upande wa
Chake ni kesho, na ushiriki wetu sisi ni kuwaonyesha Watanzania kwamba utalii ni popote, lakini zaidi destination Tanzania. Sisi ili pia sisi tu create awareness kwamba tupo na tutaendelea kuwepo na tutazidi kuwepo. Kwa hivyo na washauri wenzangu ambao wanafanya biashara ya utalii washiriki vitu kama hivi, vinakuwa vina create awareness kwa watu kila Mtanzania.
Siku ya utalii duniani ambayo ni tarehe 27 mwezi wa 9. Sisi kama Swissport Tanzania leo tumekuja na huduma zetu muhimu mahali hapa. Huduma yetu ya kwanza ni huduma ya Business Lounge ambayo inaenda kwa jina la Twiga Lounge by Aspire, na Aspire ni our global brand. Aspire ni brand yetu duniani ya lounges na inapatikana dunia nzima. Pamoja na hiyo, sisi tunatoa huduma ya meet and greet ambayo huduma hii inaenda moja kwa moja kwa watalii ambao wanakuwa wanafika Kilimanjaro Airport. Tunachokifanya tuna
Kongamano na maonyesho ya utalii, tuna vingi tumekuja navyo, tuna kempu mbalimbali ziko mbuga za wanyama, tuna safari za mlima Kilimanjaro, tuna.